Wito huo umetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Kigoma Hassan Lugwa wakati akifungua kikao cha wadau wa elimu wilayani Kakonko.
Lakini ni matunda ya kazi yenu, si ndio? Mlikaa pamoja, mkajadiliana pamoja, mkafanya maamuzi ya pamoja, lakini pia mkasimamia. Maana serikali hapa imepeleka tu pesa, ila kubadilisha pesa kuwa huduma, hiyo kazi mmeifanya nyinyi, si ndio? Na ziko sehemu nyingi wamepewa, lakini kile walichopewa na kile walichopanga na kile kilichotekelezwa vitu vitatu tofauti, si ndio? Lakini nyinyi mmeweza kusimamia mkapata kile ambacho mliamua kukitekeleza. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na mambo mengine mengi, ukipita stendi, ukienda wapi unakuta kwa na wapongezeni hivyo, sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Waswahili wanasema ukitaka kufika mbali nenda na wenzako, si ndio? Ukitaka kufika haraka nenda peke yako, lakini kama unataka kufika mbali nenda na wenzako. Sasa kwenye safari hii ya elimu wadau tuko wengi, ndio maana pamoja na sisi walimu, maafisa elimu, lakini pia na wadau wengine wa elimu pia tumewaalika hapa ili waje, ili safari hii iwe ya pamoja.
Akizungumza katika kikao hicho, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kakonko Ndaki Stefano Muhuli amesema halmashauri hiyo imejipanga kuhakikisha walimu wanawekewa mazingira wezeshi yatakayowavutia kufanya kazi kwa weledi, ikiwa ni pamoja na kulipwa stahiki zao kwa wakati, kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao.
Kutokana na vikao hivi na jitihada mbalimbali, mikakati tunayoiweka na kuitekeleza, tumeweza kutoka huku na kuwa sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tumeendelea sasa kuona kwamba ni muhimu tuendelee kupanga kama ambavyo tulikubaliana. Tunatafakari kwa nini tumeshindwa wapi na tumeweza wapi na tuongeze nguvu gani ili tuweze kwenda mbele zaidi. Lakini pamoja na kutafakari huko, huwa tunawapongeza wenzetu ambao baada ya kutoka hapa wanaenda kuifanyia kazi mikakati yetu na wanahama kutoka eneo waliokuwepo, wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuna motisha ya kuweza kuwapongeza ili kuwatia moyo ili waendelee kufanya vizuri zaidi.
Baadhi ya wadau wa elimu waliohudhuria kikao hicho wameiomba serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu, ikiwemo malimbikizo ya mishahara na kuboreshwa kwa maslahi yao.
Mgeni rasmi, walimu wa Kakonko wana changamoto moja kubwa, wanaidai serikali madeni makubwa ya miaka mingi. Walimu ajira mpya wanachelewesha posho zao za kujikimu, wanalalamika, na kama ndio wanaanza kazi anaona kama kazi ya ualimu ni kazi iliyolaaniwa. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi, kwa kuwa unakaa vikao vikubwa na wizara mbalimbali zinazohusika na walimu, tunaomba ajira inapokuja, kwa sababu wanajua wanawaleta kwa idadi, watusaidie na pesa za kujikimu zikaja kwa wakati, mwalimu asikate tamaa.
Nishukuru mamlaka kwa kusimamia na kufuatilia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyewe ni mwalimu na huwa tunaamini kwamba mwalimu akiwa yuko vizuri kisaikolojia, ametulia, hata chini ya mti anaweza kufundisha na watoto wakafaulu.
Ni kikao cha wadau wa elimu kilichofanyika hapa katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko, lengo ikiwa kuongeza kiwango cha ufaulu. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Pasco Musa, Star TV.